Vipi, karibu katika T News ukiwa nami Isaac Nyaribari. Tuangazie ni kitu gani kinazidi kutrenda kwenye mtandao, na moja kati ya story moto mtandaoni ni hii ya Brown Mauzo ambaye kwenye video iliweza kusambaa kwenye mtandao wa Instagram kupitia Nairobi Gossip Club imeleta cheche kibao. So Brown Mauzo akiwa na mchumba wake Vera Sidika alionekana kwenye kanda hiyo akiimba wimbo wa Otile Brown na Baby Love huku akimwonyesha mahaba Vera. Kumbuka kwamba ni katika wimbo huu ambapo Vera aliweza kushirikishwa kama video vixen wakati ambapo walikuwa wanadate na Otile Brown. Na la kushangaza hapa ni jinsi Brown Mauzo alifikia uamuzi wa kuimba wimbo wa Otile Brown, ambapo kuna baadhi ya nyimbo tu ambazo angeimba za mahaba zikiwemo zile nyimbo zake ambazo amefanya. So baadhi ya fans wanahisi kana kwamba Brown Mauzo was mocking Otile Brown, huku wengine wakisema kuwa Mauzo anatafuta kiki kutokana na wimbo huo wa Otile Brown anapokuwa anampa mahaba kipenzi cha kwake Vera Sidika. Kumbuka kwamba pia Vera Sidika na Brown Mauzo wanatarajia mtoto hivi karibuni, na wimbo huo Brown Mauzo alikuwa akimwimbia Vera Sidika asubuhi ya jana. Alright, na pia kwingineko ni kwamba msanii Nasty C kutoka South Africa alitua nchini hapo jana ikiwa ni ziara ya kupiga kazi. Nasty C anatarajiwa kufanya show kadhaa ndani ya 254 na Wakenya wamemkaribisha kwa njia ya aina yake hasa kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia kikubwa ambacho kiliweza kuzua gumzo miongoni mwa Wakenya ni wakati Nasty C aliweza kuulizwa swali iwapo kuna uwezekano wa kufanya kolabo na Papa Jones Khaligraph mwenyewe, lakini Nasty C alisema kwamba hana mpango huo wala hafikirii wazo kama hilo. Kisa na maana mtindo wake na wa Khaligraph Jones kidogo unatofautiana licha ya wote kuwa marapa wakali barani Afrika. Wewe sijui maoni yako ni yapi kuhusu hii story ya Otile Brown na Brown Mauzo, pia hii ya Nasty C na Khaligraph Jones. Naomba nijue kupitia comments ama vipi bwana. Hii ni T News kama kawaida, subscribe hapo kwenye channel na pia share kwa arifs wako ili tuzidi kuchapa huu udaku vizuri kuhusiana na hii industry ya burudani. Shukran kwa muda wako. Until next time, goodbye. This is T News.